Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa uwepo wa nyota wao wenye uzoefu katika kikosi hicho unawapa nguvu ya kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa na kufikia malengo ya kutinga hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika. Nyota hao saba wameachiwa msala au wamebebeshwa mzigo mzito kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inapata ushindi katika mechi za kundi D. Ipo wazi kwamba Yanga ipo kundi D ikiwa na pointi 2 kibindoni baada ya kucheza mechi 3 ndani ya dakika 270. Safu ya ushambuliaji yao ilitupia mabao mawili, yote yakifungwa na Pacome Zouzoua dhidi ya Al Ahly na Medeama. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, amesema kuwa kuna wachezaji wenye uzoefu na mechi za kimataifa ndani ya kikosi hicho, jambo ambalo linawafanya waamini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kufanikisha malengo yao. Wapo wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Yanga wenye uzoefu wa mechi za kimataifa. Kuna mchezaji kama Khalid Aucho, Maxi Nzengeli, Aziz Ki, Pacome. Sio hao tu, pia Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, wote wana uwezo mkubwa. Unaona hata Salum Abubakar Sure Boy kwenye mechi ambazo anapata nafasi ya kucheza anawafundisha kazi inayofanywa na kiungo. Ikiwa wapo hawa wote na wachezaji wengine, unadhani itashindikana kutinga hatua ya robo fainali? Tuliwaambia wachezaji wote kuwa tayari malengo ya kutinga hatua ya makundi yametimia. Ikiwa tuliweza hapo, basi tuna kazi nyingine kuendeleza kufikia hatua ya robo fainali. Hivyo tunaamini watapambana kupata matokeo mazuri, alisema Kamwe. Desemba 20, Jumatano ya leo, Yanga itawakaribisha Medeama kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Walipokuwa ugenini waligawana pointi 1-1 kwa sare ya kufungana bao 1-1.